Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Yes. Mapenzi ni kama Arusha, yana mambo mengi. Kuna mbuga za wanyama, kuna magorofa na kuna roundabout nzuri. Nikuulize, je, mwaka huu utaumalizeje? Utaumaliza kijanja kwa kutalii? Au wewe na bebi wako mwezi wa 12 ndo mmeutenga kwa ajili ya kwenda kupalilia makaburi eti nyie? Wahalifu wakubwa nyie. Santa Sukari hapa. Basi nikusii kwamba mwezi huu wa 12 jaribu kubadilisha utaratibu. Njoo Arusha, njoo Ngorongoro, njoo Manyara, nenda Tarangire, nenda kule Mbeya, ukaangalie maua, nenda Kitulo. Ukiinuliwa na mwanadamu lazima utaanguka tu. Akikuinua Bwana Yesu lazima utabaki juu. Odi. Kilasa. Mbona unifunguli?
Karibu. Niko kuosha vyombo jamani.
Ah. Eh?
Niko kuosha vyombo.
Jamani, mama, sasa hiyo nguo ya Santa ndo unaoshea vyombo kweli jamani?
Kwani asante nakataa kuosha vyombo mwenye.
Ha, ha, umwe.
Ha. Kwani oshe nini jamani?
Ha, umepiga leo na penzi yake?
Eh, mimi vyote.
Ha. Eh eh.
Ha. Unanionaje jamani? Nisichafuke.
Fanya kitu. Sasa joto usikii?
Hamna, si asubuhi saizi we. Nasikia ile joto.
Eh, ndevu zake.
Iko ndani huwa itachafuka sana. Sisi yenyewe. Nitavaa baadaye.
Sasa wewe unajua sawa. Hayo sogea basi nikusaidie kuosha. Na wewe eh.
Nisaidie. Njoo.
Ah.
Kwa niondoke.
Eh, ukae upumzike joto, ungene kutwinga mafuku kana nono.
Ah, nisaidie jamani.
Eh.
Masaka sasa.
Ali, kila dawa. Eh, sapa la kusugulia masufuria. Eh, ah, hiyo kusema.
Hilo hapo. Stili waya hiyo.
Kuelekea mwaka 2025.
Hawa mabinti na watoto wa kiume nawaombea kwa Mungu mwaka 2025, Mungu ongezee hekima na maarifa.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Waishi kwa upendo, mpendane wanangu.
Mm.
Sukari hapo.